Moja ya jukumu tunaloshirikiana na TAMISEMI ni kuhamasisha vijana kujiunga na vyuo vya ufundi Tanzania nzima. Kwa sisi tunapita shule zote za sekondari Tanzania na shule za msingi, tunapita kuhamasisha vijana kujiunga na mafunzo ya ufundi. Mwaka jana wamemaliza vijana 523,000 elimu ya kidato cha 4. Na jana nafasi zimetolewa, zimetangazwa, waliochaguliwa kwenda advance na waliochaguliwa kwenda katika vyuo tofauti tofauti vya serikali. Waliochukuliwa wote kwa ujumla wamechukuliwa karibia watu 188,000 na kitu. Katika 520,000 na kitu unakuta wamebakia zaidi ya 300,000, vijana 300,000 na kitu wamebakia ambao hawakuweza kupewa fursa na serikali. Katika hao 180,000 na kitu, vijana 50,000 na kitu ndio waliochaguliwa kwenda katika vyuo tofauti tofauti, vikiwemo hivi vyuo vya kati vya ufundi. Ina maana kuna kundi la vijana zaidi ya 300,000 na kitu ambao wamebaki mtaani. Sasa hili kundi linakwenda wapi mwisho wa siku? Ukienda katika vyuo vya private vinakuwa vina vijana wanaokwenda katika vyuo hivyo ni vijana ambao unakuta hawazidi 100,000, lakini zaidi ya vijana 200,000 huwa wanapotelea mtaani, wanaingia na kujifunza mafunzo huko mtaani. Mwisho wa siku serikali inatumia gharama kubwa katika kurasimisha yale mafunzo na kuyaweka katika mfumo rasmi na kuwapatia vyeti. Lakini tuna vyuo vingi vya ufundi kanda ya Ziwa tu tuna zaidi ya 150, lakini unakwenda katika vyuo watu hawana mwamko wa kujiunga katika vyuo vya ufundi. Kwa hiyo tukaona hilo ni tatizo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi. Kwa hiyo kazi ya kwanza tuliyoona ni kuhamasisha vijana, kuelezea umuhimu wa haya mafundi, na tunashukuru kelele zetu zimesikika na serikali kuanzia mwaka jana wakatangaza kuanzisha mafunzo ya amali ili vijana wapate mafunzo ya ufundi. Anapohitimu kidato cha 4 basi atoke akiwa ana fani, ili tupunguze hii hali ya utegemezi inayopelekea vijana kumezwa na watu wasio wazuri mtaani na kuelekeza katika tabia ambazo sio nzuri, zikiwemo tabia za wizi na matumizi ya madawa ya kulevya. Na mwisho wa siku tunakuwa tunatengeneza chanzo kikubwa cha umaskini kwa vijana wetu, kwa sababu nguvu kazi ya taifa lolote lile ili liweze kuendelea na kupiga hatua ya kimaendeleo inaanzia kwa vijana. Vijana ndio nguvu kazi la taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo kwa nafasi hii nipende kuwapongeza sana wahitimu. Nyie katika kundi kubwa la wengi, nyie ni wachache ambao mmemaliza. Kwa hiyo mnategemea mwende muwe chachu nzuri, mwende muwe viongozi kwa wenzenu wale ambao hawakupata fursa ya kujiunga katika vyuo hivi. Kwa hiyo tunategemea mwende muwe watu wa mapinduzi na muwe wazalendo wa kutii na kufata sheria na maelekezo mtakayokuwa mnapewa katika mazingira yenu ya kazi. Nipende kuchukua wito huu sasa kwa waajiri wote wanaoajiri vijana katika sekta tofauti tofauti, wanapokuwa wanahitaji watu wa kwenda kuwasaidia kazi katika nyanja tofauti tofauti kutokana na hizi fani tulizonazo, tafadhali tunaomba waweze kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa namba ya simu 0768 90 16 41. Nasi tunawaahidi kuwapatia vijana wenye weledi watakaokuja kusukuma gurudumu la maendeleo katika ofisi zenu popote pale walipo. Maana vijana tunaamini walimu wamewapika vizuri na wameiva. Hebu makofi kwa walimu jamani. Walimu wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha vijana wanafikia hatua hiyo. Kuna dropout kubwa sana ya vijana katika NVA level 1 na level 2. Wengi hawafiki level 3. Na hii ni kwa sababu mtu akimaliza level 2 serikali inampatia cheti. Kisha mpa cheti, kijana anashumu ameshamaliza. Hata kile cheti akienda nacho anaweza akakitumia sehemu. Lakini sasa vijana wengi wanakuwa wanakatisha hapo. Na kutokana na kukatisha kwa level 2, vijana wengi wamekuwa wakikosa fursa zinazokuwa zinajitokeza ndani ya serikali, kwa sababu wanakuwa wanaonekana bado si watimilifu. Lakini wakienda huko nje Kuna watu wanawachangamkia, wanawachukua. Sasa basi mimi nipende kuomba namna utakavyoona kuongea na viongozi wengine wako juu, ikiwezekana utaratibu uwekwe, vyeti vitolewe katika ngazi ya level 3, ili mtu anapewa cheti ndio anakuwa amekamilisha hayo mafunzo. Kama haiwezekani kutoa cheti katika level 3, basi tuone namna kama inaweza ikapunguzwa miaka ikapunguzwa.
Kutoa pongezi kubwa sana, lakini pia na shukrani. Nami niseme kwa niaba ya serikali, kama nilivyosema mkurugenzi, kwa sababu mimi ni kiongozi wa serikali, ninawapongeza sana Profesa Mwera Foundation. Ninaipongeza taasisi hii kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Hamjaanza leo. Binafsi nimekuwasikia kwa muda mrefu sana Profesa Mwera Foundation. Mmefanya mambo makubwa sana ambayo serikali lakini pia na wadau mbalimbali wa elimu na jamii nzima wanatambua mchango wenu. Mmewagusa sana jamii ya Watanzania, sio tu hapa Tarime, sio tu mkoa wa Mara, lakini mmefanya kwa nchi nzima kama ambavyo ulitangulia kusema mkurugenzi kwenye maelezo yako ya awali. Kwa hivyo hongereni sana sana, sio jambo dogo. Naangalia kutoa elimu bure kwa vijana ambao tayari mmekwisha wapatia elimu hii, ujuzi, maarifa, stadi mbalimbali, hatimaye wanaweza kujisimamia wenyewe huko wanapokwenda kwenye dunia ya kazi. Sio jambo dogo. Umetuambia zaidi ya wanafunzi 5,000. Jamani, naomba tuwapigie makofi tena. Sio kitu kidogo, na huwa tunaambiwa elimu ni gharama. Tunajua hilo eh? Education is, si ndio eh? Expensive, lakini if you think it is, try ignorance. Huwa tunaambiwa sasa, unaambiwa kama unafikiri elimu ni gharama, jaribu ujinga. Sasa Profesa Mwera Foundation wameona hapana, mbali na gharama iliyopo, kuna watu wanaweza wakakosa fursa, wasiwe na uwezo, lakini pia hata wale wenye uwezo wanaweza wakasaidiwa kwa kupatiwa elimu bure. Sasa wamelifanya hilo awamu ya kwanza. Huu ni mpango wa awamu ya pili ambao tumeuzindua leo. Niwaombe wanafunzi walengwa wale tuliokuwa kidato cha nne, fursa ya kusoma bure katika taasisi ya Profesa Mwera ipo wazi. Changamkieni fursa. Ni wasi wazazi, walezi, lakini hata nanyi wahitimu pamoja na wanachuo wanaoendelea na masomo, muwe mabalozi wazuri, waambieni wenzenu fursa ipo, ichangamkieni. Lakini pia kwa mabinti, tumeambiwa mabinti wale ambao walipata changamoto ya ujauzito na hatimaye wakakatisha ndoto zao. Kila mmoja na ndoto yake. Bahati mbaya wamekatisha ndoto. Profesa Mwera Foundation wameona wawape fursa hii waweze kujiunga na chuo, wakaweze kusoma fani zipo mbalimbali ambazo tumezisikia. Kwa hiyo naomba pia nao muambie nafasi hii ipo, kwa sababu dunia leo ni dunia ambayo inazingatia umahiri katika utendaji wa kazi. Baada ya shukrani kwa walimu, lakini pia na wafanyakazi mwega wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation kwa kazi kubwa ambayo wamefanya na wanaendelea kuifanya. Kazi ya malezi, nimeshasema wazazi wamefanya jukumu lao, walezi wamefanya jukumu lao, lakini wao hawakuchoka. Mlipokuja hapa Tarime Vocation Training College, wameendelea kuwalea kwa miaka yote ambayo mmekaa hapa, na hatimaye tunawaona leo jinsi mlivyo. Naomba pia tuwapigie makofi walimu wetu na wafanyakazi mwega wa chuo. Asante sana. Baada ya maneno hayo ya utangulizi, mimi ninaitwa Godfrey Michael Muhangwa, ni meneja wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, kwa lugha ya Kiingereza linaitwa NACTVET, the National Council for Technical and Vocational Education and Training. Ni meneja wa kanda ya Ziwa. Ofisi zetu za kanda zipo Mwanza, eneo la Kiseke, Kiseke B, ndipo ambapo tuna ofisi zetu pale, na tunahudumia mikoa mitano ya kanda ya Ziwa, Mwanza ikiwepo, mkoa wa Mara, Geita, Simiyu na Kagera. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana kwenye ofisi zetu. Majukumu yetu makubwa, tunafanya jukumu la kwanza likiwa ni jukumu la urekebu, tunaita regulatory role. Tunafanya urekebu, lakini jukumu la pili la baraza ni kudhibiti ubora, quality assurance. Na jukumu la tatu ni ushauri, ushauri kwa serikali, lakini pia na wadau mbalimbali kuhusiana na masuala anuai ya elimu. Kwa hiyo haya ndio majukumu yetu makubwa kabisa matatu ambayo tunayafanya. Dhana ya elimu ya ufundi. Zamani watu walikuwa wanafikiri ukisema elimu ya ufundi, nasoma chuo cha ufundi, watu wakawa na dhana ya ufundi mchundo. Tarime Vocational Training College wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba waajiri au soko la ajira ama dunia ya kazi inapata wahitimu ambao wana ujuzi, wana maarifa, wana uweledi wa kutosha kuweza kuihudumia jamii yetu ya Watanzania kwenye dunia ya kazi. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo taasisi ya Profesa Mwela inafanya, lakini pia inalifanya hilo kwa kuchagizwa na azma njema ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alisisitiza mabadiliko au maboresho yafanyike katika sekta ya elimu. Nakumbuka alitoa maelekezo na waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda akayasimamia kwa ukaribu, mkaanza kuona mabadiliko mbalimbali kuanzia kwenye sera ya elimu ile ambayo ilikuwa ni ya mwaka 2014 ikafanyiwa mapitio, ikafanyiwa maboresho, tukapata toleo la mwaka 2023.
Awali ya yote nipende kuwashukuru nyote katika kuitikia mwito wa kuja kushiriki nasi katika mahafali yetu hii ya kwanza katika ngazi ya tatu. Karibuni sana hapa chuo cha ufundi Tarime ili tusherehekee pamoja. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitoe historia fupi ya chuo chetu cha Tarime Vocational Training College. Chuo cha ufundi Tarime ni chuo kimesajiliwa na VETA kwa usajili namba VET/MAL/PR/2015/C/042 mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2015 na kuwa katika kundi A kwa ubora na kuruhusiwa kuanza kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa muda mrefu na muda mfupi kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka mitatu, yani level 1 up to level 3. Kwa kozi za muda mrefu ni kama vile ufundi cherehani, yani kushona sambamba na kudalizi, ufundi wa umeme wa majumbani, ufundi wa magari yani mechanics, masomo ya biashara ni pamoja na business operations, maabara ya viwandani na hospitalini yani laboratory assistant, uchomeleaji vyuma yani welding and fabrication, secretarial study and front office yani masomo ya uhaziri, ICT yani information technology and communication na kadhalika. Na kwa wanafunzi wote wanaosoma kozi ndefu wanafanya mitihani ya kitaifa ya CBA na NABE, na anayefaulu hutunikiwa cheti kutoka serikalini na huwa na sifa ya kusonga level inayofuatia, na anayehitimu na kufaulu level 3 huwa na sifa ya kuajiriwa moja kwa moja serikalini au katika taasisi binafsi. Hivyo wahitimu huweza kujiajiri wenyewe kwa kufungua ofisi zao binafsi. Pia huweza kupata nafasi ya kuajiriwa kama mwalimu wa fani hiyo aliyesomea katika chuo chochote kinachosajiliwa na NACTVET. Pia aliyehitimu mpaka level 3 na kufaulu huweza kuendelea NTA level 4 chini ya NACTVET na kujiunga na diploma, hatimaye degree mpaka PhD. Ndugu mgeni rasmi, chuo pia kinatoa kozi fupi ambazo zipo chini ya mwaka mmoja, na anayehitimu na kufanya vizuri mitihani ya vitendo na nadharia Hutunukiwa cheti kutoka hapa chuoni kwetu. Kozi zitolewazo ni kama vile computer application miezi 3, driving yani mafunzo ya udereva wiki 6, video productions and graphic design miezi 3, uchomeleaji vyuma miezi 3, kushona na kudalizi miezi 6, umeme wa majumbani miezi 3, utengenezaji wa sabuni aina zote wiki 2, pamoja na nyingine nyingi. Sifa za kujiunga ni kwa vijana waliohitimu na wasiohitimu elimu ya msingi, sekondari pamoja na watu wazima au mtu yeyote anayehitaji kupata maarifa ya ufundi. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu mpaka sasa kina jumla wanafunzi 200 ambao kati ya hao 151 wanasoma kozi za muda mrefu na 49 wanasoma kozi za muda mfupi. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, huu ni mwaka wa 10 tangu chuo hiki kilipoanzishwa, kilipofunguliwa milango ya usajili hapa. Kwa muda wote huu tumeshuhudia mkono wa Bwana ukiwa upande wetu, kwani wahitimu walioko mbele yako walifanikiwa kujiunga na chuo chetu mnamo mwaka 2021 katika kozi tofauti tofauti wakiwa jumla ya wanafunzi 250. Na ilipofika mwaka 2022 walifanikiwa kufanya mitihani uliofanikisha kuingia mwaka wa tatu wakiwa wanafunzi 200.
Hadi leo hii tunahitimisha mafunzo yetu. Tunayo furaha kujumuika nasi katika sherehe yetu ya mahafali ya kwanza kwa ngazi ya tatu level 3 ili kusherehekea pamoja nasi siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani kwa uongozi mzima wa chuo chetu, kwani wamekuwa wazazi bora waliotuongoza katika misingi imara ambayo itatusaidia sana hata baada ya kuwa tumemaliza mafunzo yetu. Ndugu mgeni rasmi, tulianza mafunzo yetu tukiwa wanachuo 33, idara ya umeme wanachuo 7, idara ya utalii wanachuo 10, idara ya maabara wanachuo 13 na idara ya ufundi magari wanachuo 2. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio tulionayo katika chuo chetu ni uwepo wa usafiri wa gari ambao umetusaidia sana sisi wanachuo kuweza kutembelea sehemu mbalimbali kama vile uwanja wa ndege Magena kwa ajili ya study tour, Butiama kwa Baba wa Taifa, ofisi za uhamiaji Sirari na mbuga za wanyama. Pili, uwezo wetu mkubwa kitaaluma ni matokeo ya juhudi zilizofanywa na wakufunzi wetu. Imekuwa sababu ya kupata maarifa stahiki ambayo tulipaswa kuwa nayo na tuna matumaini yatatusaidia sana katika kupambana na changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii yetu. Tatu, tumefanikiwa kujengewa maabara ya kisasa kwa ajili ya idara ya maabara ambayo itatusaidia kusoma kwa vitendo. Nne, tumefanikiwa kujifunza mafunzo ya ujasiriamali entrepreneurship kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile sabuni, gundi ya maji, mafuta ya kujipaka, batiki, mishumaa, kutengeneza vitafunwa kama vile vitumbua, chapati na karumati na bajia. Tano, tumefanikiwa kuwekewa kamera sehemu mbalimbali kuzunguka eneo la chuo kwa ajili ya ulinzi tunapokuwa chuoni. Hii imepelekea kuishi hapa chuoni kwa amani. Sita, tumefanikiwa kupata vyombo vya muziki kwa ajili ya kusalia na wanachuo kujifunzia fani ya muziki ili kukuza vipaji vyao. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio hayo kuna changamoto kadhaa ambao ni upungufu wa maktaba toshelevu. Pili, changamoto nyingine ni chuo chetu kinakabiliwa na tatizo la umeme ambapo tunategemea matumizi ya umeme wa TANESCO, ambapo muda usiku umeme ukikatika tunalazimika kwenda kulala. Tatu, pia changamoto nyingine ni upungufu wa vyanzo vya maji ambapo hupelekea wanafunzi kupata shida ya maji wakati wa kiangazi.